Mtazamaji wa Minitalk TV Online, ni kukaribisha katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Kumbuka, jina langu ni Fatma Omar. Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesema kufuatia taarifa iliyozagaa katika vyombo vya habari mbalimbali na mitandao ya kijamii inayotokana na kauli ya katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Zanzibar aliyoitoa siku ya Jumanne tarehe 11 Julai mwaka huu kuwa Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu ya Utamaduni halina mamlaka ya kutoa kibali cha kusuka nywele na mambo kama hayo, na kinyume na maadili, mila, silka na utamaduni wa Mzanzibari. Waziri Tabia amewahakikishia Baraza la Sanaa kwa kushirikiana na idara ya utamaduni itaendelea siku hadi siku katika kulinda utamaduni wa Mzanzibari na kupinga vitendo na mienendo yoyote inayoendelea kinyume na maadili na utamaduni wa Mzanzibari. Hata hivyo, amewaomba radhi kwa taharuki iliyopo kutokana na sintofahamu iliyojitokeza kupitia kauli hiyo iliyotolewa.
Kwanza, ndugu waandishi wa habari, tunatakiwa tuelewe kwamba katibu mtendaji pamoja na maelezo yote ambayo ameyaeleza, lakini lengo ilikuwa ni kutoa uelewa kwa jamii juu ya namna gani wizara inalinda silka na utamaduni wa Mzanzibari. Lakini nakiri hapa kupitia vyombo vya habari kwamba jana katibu mtendaji aliteleza ulimi kwa kutoa kauli ya kwamba ili mtu asuke nywele mwanamme akate kibali, na hilo ni kosa la binadamu. Kwa hivyo, kwa niaba ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kupitia Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu, tunaomba radhi kwa kauli hiyo na tunaitengua na kuiondosha kauli hiyo.
Wilaya ya Magharibi B. Wafanyabiashara wa soko la Mwanakwerekwe C wameiomba serikali kuwawekea mazingira bora ya usafi katika soko hilo ili kuweza kulinda hali ya afya zao na utamaduni na watumiaji bidhaa zinazouzwa sokoni hapo. Wakizungumza na vyombo vya habari wamesema licha ya kuwa na soko hilo ni la muda, huku wakisubiri kukamilika kwa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe, lakini hali iliyopo kwa sasa hairidhishi kutokana na harufu mbaya ya maji yaliyotuama. Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi B, Hadija Saidi Simai, amewataka wafanyabiashara waendelee kuwa wavumilivu katika kipindi hichi cha mvua ili kuweza kupata kilicho bora zaidi na waweze kufanya biashara bila ya kubugudhiwa. Naye mshauri mwelekezi Shadia Fauzi Mohamed amesema wataendelea kusimamia na kupima ubora ili kuhakikisha shughuli zote zinakwenda vizuri. Wilaya ya Magharibi A. Wakazi wa shehia ya Chuini wilaya Magharibi A mkoa Mjini Magharibi wamesema wataendelea kushirikiana kuitunza miundombinu ya huduma maji safi na salama waliofikishiwa na wafadhili ili iweze kudumu kwa muda mrefu katika shehia yao na waondokane na changamoto ya kukosa huduma hiyo muhimu iliyokuwa ikiwakabili kwa muda mrefu. Wametoa ahadi hiyo mara baada ya kukabidhiwa kwa kisima cha maji safi na salama kilichochimbwa na shirika la kusaidia jamii la Direct Aid, ambapo wakazi hao wamesema awali walilazimika kutumia muda wao mwingi kutafuta huduma hiyo muhimu, hivyo kupatiwa kwa kisima hicho kutasaidia kwa kiasi kikubwa kupatikana kwa huduma hiyo bila usumbufu wowote. Akizungumza akiwa katika ufunguzi wa kisima hicho, afisa miradi kutoka shirika la kusaidia jamii la Direct Aid Sharif Hassan Abdallah amesema uchimbaji wa kisima hicho ni kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kusogeza huduma kwa wananchi. Aidha, amesema mradi wa kisima hicho hadi kukamilika kwake umegharimu jumla ya shilingi milioni 14,500,000. Hivyo amewataka wananchi kuitunza miundombinu ya kisima hicho. Mtazamaji wa Minitalk, na tuangazie sasa habari za mataifa mbalimbali.
Polisi nchini Kenya imefyatua mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji walioshiriki wito wa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuteremka mitaani na kupuuza marufuku iliyowekwa na vyombo vya usalama dhidi ya kuandamana. Katika mji wa Nairobi, maduka mengi yalifungwa na usalama ulikuwa umeimarishwa tangu mapema asubuhi kabla ya kutokea makabiliano baina ya polisi na wafuasi wa upinzani kwenye mtaa wa Mathare wenye wakazi wa kipato cha chini. Maandamano ya leo ni mwendelezo wa yale yaliyofanywa wiki iliyopita na wafuasi wa upinzani wanaosema wanapinga serikali kwa kushindwa kushughulikia kupanda kwa gharama za maisha na kuongeza kiwango cha kodi. Maandamano hayo ya tarehe 7 Julai maarufu kama ya Sabasaba yaligeuka vurugu, na kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, watu 6 waliuawa kwenye makabiliano yaliyotokea. Na viongozi wa kundi la mataifa tajiri duniani G7 watatangaza dhamira yao ya kuendelea kuisaidia Ukraine bila ukomo wa kuimarisha jeshi la nchi hiyo kwa kuipatia uwezo wa kukabiliana na hujuma za miaka iliyopita. Tangazo hilo litatolewa pembezoni mwa mkutano wa NATO unaofanyika nchini Lithuania baada ya mzunguko kati ya viongozi wa kundi la G7 na rais wa Ukraine. Duru zinasema kundi la G7 litaweka mezani mpango mpana wa kuipatia Ukraine silaha za kisasa na za kivita, mafunzo kwa wanajeshi wake na kubadilishana taarifa za kiintelijensia pamoja na ulinzi wa mifumo ya mawasiliano ya mtandao. Kundi hilo linalojumuisha mataifa ya Marekani, Uingereza, Faransa, Ujerumani, Japan, Kanada na Italia italenga kutumia mpango huo wa kutuma ujumbe mzito kwa utawala wa Urusi kwamba kamwe hawataitupa mkono serikali mjini Kiev. Mtazamaji wa Minitalk TV Online, na huu ndio mwisho wa kuwasomea taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Kumbuka usisahau kusubscribe channel yetu, kushare pamoja na kulike. Kumbuka ulikuwa nami langu jina Fatma Omar, nikutakie usiku mwema.